Yaani hapa Makonda akachukue fomu. Asipochukua fomu, nakwambia hata kaa Arusha, hata kaa mji huu. Yaani Makonda usipochukua, nakwambia Makonda, tena Makonda wewe dogo, usipochukua fomu, nakwambia usipochukua fomu, kitu kitakacho kutokea hapo usitoka tujutia sisi. Tunakwambia ukweli, sio unatuchezea chezea hapa.
Unapoingia soko kuu ndani ya jiji la Arusha, ni mzee maarufu zaidi, anajulikana kama Mzee Almasi. Kwa mara ya kwanza aliposikia Paul Christian Makonda ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, Mzee Almasi alichukua hatua ya kubandika picha ya Paul Christian Makonda nyuma ya gari lake. Lakini pia Kiswahili TV kipindi hicho tulifanya naye kipindi, akasema kuwa amekuwa anamfuatilia Makonda tangu akiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, na kusema kuwa ni kiongozi ambaye anamkubali na ana chembe chembe za waasisi mbalimbali waliochapa kazi katika nchi hii kweli kweli. Siku ya leo tumemtembelea Mzee Almasi, amevunja ukimya. Kumbuka siku chache zilizopita nafasi aliyokuwa anaishikilia mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda imechukuliwa na Kenan Kiongozi. Lakini pia Mzee Almasi amevunja ukimya baada ya kuona tetesi mbalimbali zikiwa zinasema pengine aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda huenda akawania nafasi ya ubunge Arusha mjini. Jina langu mimi naitwa Deco B, hii ni Kiswahili TV. Mzee Almasi huyu hapa. Almasi, habari za siku?
Salama tu, hali yako kijana wangu?
Tuko tunaendelea vizuri, mapambano vipi, biashara, shughuli zinaendaje?
Mwenyezi Mungu anasaidia.
Soko kuu hapa, michakato ipoje?
Michakato kama kawaida, tupo tunapambana. Tunapambana kidogo kidogo, siku zinaenda, hauchi hauchi kuna kucha, Mwenyezi Mungu anasaidia. Ndiyo bwana. Naona leo umekuja kunitembelea
Leo tena nimekuja kukutembelea kwa mara nyingine tena.
kwa mara nyingine. Ndiyo.
Sasa tunaongelea swala la kijana wako.
Naam.
Najua ni moja ya mtu ambaye unamkubali zaidi mpaka kuamua kubandika picha yake kwenye gari.
Ndiyo, ndiyo.
Kumbushe kidogo, kipi kilichomshawishi Mzee Almasi mpaka akaamua kubandika picha ya Paul Christian Makonda nyuma ya gari lake?
Kwanza nataka nikueleze, unajua hii picha ni kipindi kijana alivyochaguliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Mimi kwa kweli nilifurahi sana. Nilifurahi sana kijana wangu kuchaguliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Ni mtu ambaye kazi zake zinanipendeza kusema ule ukweli. Hicho ndo kilichonishawishi nikaweka picha hapo.
Okay. Mbali na kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, ni kwa muda gani umekuwa unamfuatilia tangu kipindi cha nyuma?
Kabla hajawa mkuu wa mkoa wa Arusha nilifuatilia sana huyu kijana ufanyaji wake wa kazi. Unajua kijana toka akiwa mkuu wa wilaya Dar es Salaam nilikuwa namfuatilia sana. Amekuja kupigwa mkuu wa mkoa na Magufuli, mimi nilikuwa namfuatilia. Lakini mienendo yake na kazi zake anazozifanya ndio zilizonisababisha mimi nikaweka picha ya huyu kijana kwenye hili gari.
Kwa sasa kuna tetesi kidogo baada ya kuondolewa katika nafasi ile ya ukuu wa mkoa.
Naam. Ndio.
Kuna tetesi kidogo pengine anaweza akagombea ubunge hapa Arusha mjini. Unazungumziaje hilo swala ikitokea amepata ridhaa hiyo ya kushika ubunge hapa Arusha?
Sasa kwanza watu ni kutokuelewa. Unajua chama ni watu. Watu ndio sisi. Umeona bwana? Chama ni watu na watu ndio sisi. Wenye chama ni sisi wanachama. Si ndio? Huyu ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo anaruhusiwa kugombania nafasi yoyote ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sio ubunge tu. Hata kama anataka kugombania urais kipindi kikifika, anaweza akagombania kwa sababu ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Unajua Chama cha Mapinduzi ni tofauti na vyama vingine. Hiki ni chama ambacho muasisi wake ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Karume. Hivi vyama ambavyo ni vyama vimekuja kujipachika pachika, ni vyama ambavyo havina utashi kama chama chetu cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina utashi wake. Mwanachama wowote wa Chama cha Mapinduzi anaruhusiwa kugombania nafasi yoyote. Sasa kama kuna fununu za kijana kutaka kugombania ubunge katika mkoa huu wa Arusha, umeshanielewa? Kijana ni ruksa kugombania. Na Makonda, nataka nimwambie ukweli, kama kawabipu wakazi wa Arusha imekula kwake, kwa sababu watu wa Arusha wanafanya kweli. Yaani kama ametubipu imekula kwake. Nimeona vijana kule stendi Stendi ya basi kule. Wale vijana wameleta shida sana. Wanasema wanamtaka huyu awe mbunge wa Arusha mjini. Na wamesema wanachukua fomu wao, watajaza wao, watakwenda kuwamuaresti pale, wamkamate, wampeleke akatie saini. Sasa kwanza jimbo la Arusha unalielewa. Ndio jimbo la kwanza kuingiza mbunge wa upinzani Tanzania nzima, Makongoro Nyerere akiwa yuko NCCR Mageuzi. Sisi ndio tumemuingiza hapo. Sasa huyu naye kama amekuja anawabipu wakazi wa Arusha, imekula kwake. Hawa watamkamata kweli kwa nguvu. Hawa vijana ninavyowajua mimi, hawa ndio machali wa Arusha eti. Watamkamata kwa nguvu na watampeleka kwa nguvu akatie saini. Hiyo kitu nakwambia. Kama atakataa, ajue mkoa wa Arusha hata ukaa. Sisi tunachomuombea kijana, kama atachukua fomu, kwa sababu uwezo wa kumchangia shilingi 10,000 10,000, 5,000 5,000 mpaka tumpatie fomu tunao. Sisi watu wa Arusha kazi yetu ni kutiki tu. Mtu atakaye kubalinga tunamtiki. Kwa hiyo mimi nataka nimwambie Christian Paul Makonda, kama amebipu hapa, simu imepokelewa. Hapa simu imepokelewa, achukue fomu. Achukue fomu tu kijana, wala asiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Unajua, nataka nikwambie kipindi kile wakati anachaguliwa kuwa mkuu wa mkoa hapa Arusha, wakati mimi nimempachika hapa, watu nafikiria ni nyinyi mlikuja kunihoji kwa mara ya kwanza kabisa. Mlikuja kunihoji kuhusu kijana. Nikakwambia kijana huyu ni mchapakazi. Kijana huyu anaendana na ile mienendo ya Mwalimu Julius. Kijana huyu anaendana na mwenendo wa John Pombe Magufuli. Sasa mama anataka wachapakazi, mama hataki lelele mama. Mama ni mama lakini hataki lele mama. Unamwona January Makamba? Alifichiwa chakula na nani? Na mama. Mama si aliweka chakula mvunguni. Kijana akawa haoni chakula. Juzi juzi mama kaenda pale. Si akamwambia kijana, nilikufichia mwanangu chakula, lakini sasa mwanangu rudi nyumbani. Mama anachotaka ni mchapakazi, sio maneno matupu. Jimbo letu la mkoa wa Arusha ni jimbo la watu wachapakazi. Umeshanielewa? Sasa kuna watu wengine wanasema oh, huyu mnakuja kulishwa nyama hapa, sijui imepanda imeshuka. Ili jiji la kitalii mjomba. Jiji la kitalii si lazima tu. Miili yetu tunaona miili ya nyama nyama hii. Yaani mboga mbaya kwetu sisi ni mnavu, umeshanielewa, samaki, lakini nyama sisi kwetu ni kawaida. Arusha lazima tule nyama. Umenielewa eh? Kwa hiyo kijana huyu asiwe na wasiwasi. Yeye agombania, akipita sisi tutampa kura. Kwa hiyo Makonda mimi namsihi, kama kweli kaachia ukuu wa mkoa hapa anataka akachukue fomu, yeye akachukue fomu. Hii ni siasa. Siasa kuna kupata na kukosa. Lakini sisi kwetu sisi tunavyomwangalia anatufafaa, bwana nyama, tutakula nyama. Bwana bwana uko mtaani kutapendezaje? Umeona kule Kaloleni taa zinawaka mjomba. Taa Kaloleni zinawaka. Umeshanielewa eh? Taa pale Kaloleni zinawaka kwenye zile barabara zote zilizotengenezwa kule Kaloleni. Sasa hivi taa zinawaka. Alafu kuna vijana wa bodaboda nishawaambia, hawa wanaopita tatu mzuko usiku, waache hiyo biashara. Huyu Makonda alivyokuwa mkuu wa mkoa hapa, si unaona kumetulia? Umeona kuna ngarambe tena za ajabu ajabu hapa. Makonda yeye kama anataka fomu, achukue fomu, sisi tunajua namna ya kumsogeza.
Mzee Almasi, sasa nyie kama wakazi wa Arusha pia nadhani mmemwona Makonda alivyokuwa mkuu wa mkoa, amefanya kazi nzuri. Pengine ni matarajio gani mnatarajia akiwa mbunge mtaona matokeo chanya kutokana na ubunge wake?
Mbona hapa kuna mambo mengi tu. Uko huyo kijana, kuna mambo mengi hayajafumuka vizuri. Ngoja tu aje akae sawa. Huyu kijana ana mambo mengi sana. Kuna nafasi nyingi tu huko. Sitaki kumsemea. Maana nikisema nitaambiwa kwa nini unamtabiria mtu. Kuna nafasi moja akipangwa huyu, ni kila siku nyama, kila siku tutatalii sana, kila mahali tutaenda. Yaani ni raha. Hebu fikiria mtu kama mimi najisikia raha kwa huyu mtu kuwa hapa mkoa wa Arusha. Mimi najisikia raha sana. Wewe kipindi kile uliniuliza, huyu jamaa ukikutana naye utamueleza nini? Kipindi kile nikakwambia yeye ni mkuu wa mkoa. Alivyopitia wilaya zote alikuwa anatakiwa kila baada ya mwezi aende mara moja. Kwa sababu ukiondoka huko nyuma jamaa wanafanya madudu yao. Lakini jamaa amesimama ngangari. Sasa bwana, mimi umekuja kwa mara ya pili kunihoji. Nashukuru sana kwamba unanitambua, kumbe bado unaniona unanitambua kwamba mzee yupo. Sasa kijana mwambieni akachukue fomu, asiwe na wasiwasi. Alafu atulize pressure, asiwe na wasiwasi. Yeye bado kijana mdogo sana. Nafasi zipo, atasogea sogea. Hii mkuu wa mkoa. Kwanza unajua alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Si unakumbuka?
Akaenda nani na Ndugulile kule, mambo yakawa sio fair. Umeshanielewa? Ulimuona Makonda aliongea? Anaongea kama watu wengine. Watu wengine wakitemwa watu kidogo wasikia hey, wanaongea kila mahali kila kona. Huyu umemsikia ameongea nini? Amenyamaza kimya. Mama akamwangalia akaona kijana anafaa. Akamweka katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Si unakumbuka? Si unakumbuka Arusha alivyokuja hapa? Si uliona wewe mwenyewe mji ulivyokuwa umechangamka alivyopigwa katibu mwenezi? Si uliona raha? Eh? Mama akaona na royo tua sasa. Ile royo tua inataka mtu. Mtu kaletwa hapa, tumekula nyama, si tumefurahi, tumetenepa, si unatuona hali zetu bana. Watu wa Arusha, mili ya Arusha ndio hii. Mili ya Arusha ndio hii sasa ya kwetu sisi. Kwa hiyo sisi kijana tunambariki, Mwenyezi Mungu amjalie kama atachukua fomu, kama atachukua. Maana naweza kusema atachukua, atachukua, kumbe hatachukua fomu, lakini kama atachukua fomu. Wale vijana kule stand mimi nimewaangalia juzi wakati wanaongea kwenye mtandao. Wale vijana wako serious. Yaani hapa Makonda akachukue fomu. Asipochukua fomu, nakwambia hata kaa Arusha. Hata kaa mji huu. Yaani Makonda usipochukua, nakwambia Makonda, tena Makonda wewe dogo. Usipochukua fomu, nakwambia usipochukua fomu, kitu kitakacho kutokea hapo usitoka tujutia sisi. Sasa huyu tena mchapakazi ndugu yangu achukue fomu usimsupport, si utakuwa kichaa wewe? Yaani mchapakazi alafu usimsupport, wewe si utakuwa ni kichaa? Eh? Huyu anatakiwa kusapotiwa. Unajua mtu kama naye alipata, wenzake wamekuja, akikaa pembeni si mbaya. Watu wengine nao waendelee kufanya kazi. Hebu tupishane. Mbona kwenye makazi ya maofisini, maudereva nini, kuna mtu leo unapigwa chini, unakwenda kutafuta kazi mahali pengine, dereva mwingine anaendelea na hiyo kazi. Ndio maisha. Umeshanielewa bwana? Kwa hiyo wala wewe kuhusu kusema kwamba kumsupport, aha, sisi ndio CCM bwana. Mbele kwa mbele ndio sisi. Haya maneno yote utakosikia watu wanapiga kelele kwa sijui nini. Hivi ngoja nikuulize kitu kimoja. Siasa ni kazi pia. Umenielewa eh? Hivi ukiwa wewe una tajiri yako, unaendesha gari yake, alafu akakwambia nasimamisha gari yangu kwa miezi 6. Wewe dereva kama dereva unafanyaje? Si unaenda kutafuta kazi? Si unaenda kutafuta kazi? Umeshaelewa? Ndugu zetu wamesema hawataingia kwenye uchaguzi. Kama uingii kwenye uchaguzi, wale vijana wanaotegemea riziki zao kwenye hiyo siasa wanafanyaje? Si wanatafuta kwingine. Ndio hao wameenda Chauma, watu wanatafuta ndio hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu, wala usio na wasiwasi kuhusu kumsupport kijana, wala usio na wasiwasi. Hapa ndio Arachuga.
Kwa mnataka kumuona anapokea fomu.
Tena faster. Ikitangazwa tu faster, kama hana hela aseme. Kama hana hela akaseme. Arachuga ni pabaya zaidi. Hebu njoo dogo, dogo njoo. Njoo, njoo, njoo dogo. Njoo. Njoo. Hebu mueleze. Arachuga nini?
Arusha ni pabaya. Pabaya pa Arachuga. Si ndio mwachalia Arachuga.
Afanyeje? Makonda unampaje ujumbe? Akachukua fomu ache.
Achukue fomu.
Umenisikia? Huyu ni kijana, imeisha hiyo ndugu yangu.